بسم الله الرحمن الرحيم. تمارين، mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiya musta'milan al-muthanna. Ajib anil as'ilati al-atiya musta'milan al-muthanna. Ajib anil as'ilati al-atiya, maarufu hadha. Musta'milan, hali ya kutumia. Musta'milan, hali ya kutumia. Al-muthanna, al-muthanna maarufu. Al-muthanna معروف معناه. إذن ما سأفسر. الكلمات الجديدة سأفسرها، أما الكلمات التي قد مضت أنا أمشي بس، أمضي وأمر عليها بدون التفسير. التمرين الثاني، اقرأ واكتب. اقرأ واكتب. التمرين الأول نكتبها إن شاء الله، لا تتعبوا، سأصحح التمرينات الماضية، لا تتعبوا، اكتبوا. فهمتم؟ Msichoke, yani msichoke kuandika tamrinati. La tatabu, msitabike. Yani mtu akaona mbona sasa tunakusanya tu haijasahihishwa. La tatabu, msitabike. La tatabu, msitabike, msichoke, tutasahihisha insha Allah. Nilikuwa nasema maneno ambayo tumeshawahi kutafsiri huko nyuma sitayatafsiri tena kwa Kiswahili. Nimetafsiri neno moja tu, mustamilan, ni kwa sababu sikuwahi kutafsiri huko nyuma. Sawa Ibn Baz, ulifahamu? Eh? Khairan. التمرين الثاني، هذا التمرين نقرأه بس، لا نكتب شيئا، نقرأه بس من باب الاستفادة. فهمتم؟ خيرا. التمرين الثالث.
عيد ما فهمت.
ها؟ التمرين الثاني نقرأه فقط، لا نكتب شيئا. التمرين الثالث، اقرأ الأمثلة الآتية. اقرأ الأمثلة الآتية ثم ضع في الفراغ فيما يلي تمييزا لكم واضبط آخره. تمييزا، ما معنى التمييز؟ إيه؟ تمييزا. كم هي كم هي naiona hapa naelezea kwa Kiswahili kwa sababu hatukusoma. Kam hii kam, lile jina ambalo linakuja baada ya kam, lile ambalo unaulizia idadi yake, lile ambalo unaulizia idadi yake ndo tamyiz, ndo kipambanuzi. Tamyiz kwa maana ya kipambanuzi, kile ambacho kinapambanua. Unauliza kuhusu idadi ya kitu gani? Unauliza kuhusiana na idadi ya kitu gani? Jana tulisoma mfano kam ukhtan laka, una dada wangapi? Hii ukhtan ni tamyiz, na tamyiz siku zote inakuwa ni mansub. Ukiambiwa kitu fulani ni tamyiz, sawa, kuna idadi maalum, tamyiz yake inakuwa ni mansub. Tumefahamiana Musa? Tamyiz inakuwa ni mansub. Mfano kam ukhtan laka, hii ukhtan ndo tamyiz, yani kipambanuzi, kile ambacho kinapambanua. Unauliza idadi ya kitu gani? Tumefahamiana eh? Sasa yeye anachokitaka usome mfano kisha uweke katika eneo lililokuwa wazi tamyizi ya kam, yani tafuta tamyiz ambayo ukiiweka hapo jumla itakuwa na maana nzuri. Naqra'u al-mithal. Kam ukhtan laka, kam ukhtan laka, kam qalaman indaka, kam sayyaratan fil jami'a. Wala nansa anna at-tamyiza yakunu mufradan. Tusisahau kwamba tamyizi inakuwa ni umoja. At-tamyiz yakunu mufradan. Hapa tunaposoma tumefahamiana. Wala nansa anna at-tamyiza yakunu mufradan. Tusisahau kwamba tamyizi inakuwa ni mufrad, ni umoja. Kisoma lafudhi zote zilizokuja hapa, ukhtan, qalaman, sayaratan, ni lafudhi za umoja. Mafhumu ya jamaa? Khairan. Idhan anta satukammil ma baqiya min al-as'ila. التمرين الرابع. التمرين الرابع، حول المبتدا في كل من الجمل الآتية إلى مثنى. حول المبتدا في كل من الجمل الآتية إلى مثنى. إذن هذا التمرين ستكتبونه. مثال: هذا كتاب، هذان كتابان. هذا كتاب، هذان كتابان. أين المبتدا هنا؟ هذا كتاب. أين المبتدا؟ أستاذ، أين المبتدا هنا؟ هذا كتاب.
مبتدا.
أيهما بين هذا وكتاب؟ أيهما مبتدا؟
هذا.
هذا. خيرا. إذا تغير هذا، هذا هو مبتدا، تغير هذا إلى مثنى. ما هو مثنى هذا يا أستاذ؟ هذا ما مثناه؟ Ni upi muthanna wa hadha? Uwili wa hadha?
هذا.
Hadhan. Hadhihi? Hatan. Ma muthanna, ni upi uwili wake? Ma muthannahu. Mwisho kuna hu. Ma muthannahu. Ma muthannahu. التمرين الخامس، اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخرها. اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مع ضبط أواخرها. مفهوم؟ خيرا. كلبان، مكتبان، قميصان، إلى آخر ما ذكر. التمرين السادس، ثني الكلمات الآتية. ثني الكلمات، ثني، fanya uwili maneno yanayofuata. Thani, thani maana yake fanya uwili. Thani alkalimati alatiyata, fanya uwili maneno yanayofuata. Thani maana yake ni ufanye uwili maneno yanayofuata, yani hayo maneno yametajwa kwenye umoja, wewe leta uwili wake. Yametajwa kwenye umoja, wewe leta uwili wake. Tumefahamiana eh? Alkalimatu aljadida kam al-eid, al-ajala, jim bimaana al-jam, ajalat. Al-hayy, ma maana al-hayy bisawahiliya? Al-hayy. Ta. Ahya, jim bimaana jam'u al-hayy, ahya. Ar-riyal, jim, riyalat. الريال، ما معنى الريال بالسواحلية؟ الريال
Reali.
Eh?
Reali.
Ni nini riali?
Pesa ya Kiarabu.
Pesa ya Kiarabu inatumika huko Yemen, Oman. Kama unavyosema kwetu huko shilingi, kule wana riali, wao wana shilingi, wana riali. Riali moja, riali mbili, riali 10. Kama sisi tunavyosema shilingi moja, shilingi 10. Sawa eh? Wao wanatumia riali. Baadhi ya nchi za Kiarabu kama vile Yemen, Oman, Saudia. Ar-rak'a, raka, jim, rakaat, jim bimaana jamu. Al-mistaratu, jim, masatir, jim, masatir. Al-mistara, ma maana al-mistara? Rula, masatir. Mafhumu ya jamaa? Khairan.
Ustadh, fahimta? Fahimta tamrinat? Fahimta?
Pesa kwa wingi au pesa yote?
Rialati wingi wa. Sisi tunasema shilingi. Kama unavyo pesa yetu sisi au hela yetu inaitwa shilingi, si ndio? Shilingi ya Kitanzania, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda. Wao wana riali. Hawasemi shilingi. Wana riali.
Kwa maana ya pesa kwao.
Yani jina la fedha yao, ya pesa yao inayotumika inaitwa riali.
Sawa sawa.
Mfahamiana? Kuna riali kama vile unasema dola, euro, si ndio? Wao wana riali. Mafhumu? نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم يا أستاذ.
Tamarini ziko ngapi maana?
كم تمرينات؟ قلت كم تمرينات؟
Tamirat kam tamirat.
كم؟ كم تمرينا؟ كم تمرينا؟ كم تمرينا؟ الدرس الذي لا نكتبه، التمرين الذي لا نكتبه هذا فقط، التمرين الثاني هذا لا نكتبه، ما بقي اكتبه. فهمت؟ Zoezi hili hatuliandiki, kilichobakia kiandike.
Hili
Zoezi hili tu ndo tuliandike la pili.
tunaandika hili
Haya yaliyobakia yaandike.
mpaka
Zoezi la pili tu ndo aliandikwe. Mazoezi mengine yaliyobakia yaandike.
1, 2, 3.
Nimetumia Kiswahili chepesi. Zoezi la pili tu ndo hauandiki, yaliyobakia unayaandika.
Kwenye tamrini za hili darasa tunaandika zote isipokuwa ile moja.
Tufanyiane subira inshallah, alafu daftari zote zikusanywe kwa mwalimu Mdaslam pale ili nizisaishe taratibu taratibu. Naamini wote mnaweza mkafika pale. Kama huna uwezo basi mpatie jirani yako, zikusanywe pale. Maana leo nilienda kusahihisha lakini nikaambiwa zishagaiwa, zilirudishwa kwa wenyewe. Kwa hiyo naomba daftari zote, mazoezi yote yakusanywe, madaftari yote yakusanywe pale.
Kuanzia lini?
Hata kuanzia kesho kusanya, weka. Mimi nikipita pale nitasahihisha madaftari kidogo kidogo, mawili matatu, mpaka Jumanne inakuja tutakuwa tumemaliza kusahihisha mazoezi yote yaliyotangulia. Inshallah. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.